Mtazamaji, sasa imebainika wazi kwamba Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper ameweza kufunguka na kusema kwamba kila siku ni Raila Amolo Odinga kuweza kuibiwa kura, akisema kwamba mnamo mwaka 2013 Raila aliibiwa kura na pia mwaka 2017 pia Raila akaibiwa kura na pia mwaka wa 2022 vilevile Raila ameibiwa kura. Aidha, Kalonzo anasema kwamba alimwonya Raila dhidi ya kuweza kumteua Bi Martha Karua kama kiongozi ama kama running mate wake, na ambapo Kalonzo amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa hata kama Raila ataweza kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027 bado ataendelea kuibiwa kura. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Daktari Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ni mojawapo ya viongozi tajika ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, ambaye amefunguka na kuweka wazi kwamba bado hata kama Raila atawania kiti cha urais mwaka 2027 bado ataweza kuibiwa kura. Nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe. Je, unaona kwamba labda Kalonzo anajaribu kutafuta mbinu ambapo ataweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027 ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo amefichua kwamba kila wakati ni Raila Amolo Odinga kuibiwa kura, kuibiwa kura, kuibiwa kura?